Uarabuni niwaambie.
We, Team Strong, umeamkaje? Hebu kujeni huku tupeane experiences. Sasa kuna kakitu kamenishtua na nimekaona juzi yenye si ya kawaida. Sawa? Na maybe itasaidia mmoja mwingine, ama maybe nyinyi wenyewe mnaijua wenye mko hapa, na itasaidia wengine. So juzi kumekuja wageni hapa. Kama unajua wageni wanakujanga kujanga sana kutembeleana huku. So huwa wanakuja, but hao wageni wamekuja juzi hapa wamenishangaza na kitu yenye ime happen. Sasa tukapika kama kawaida, wageni wakakuja, kama mnajua wanapeangwa kahawa na chai, tukawapea wakakunywa na wakakula. Baadaye wageni wakaenda. Natengeneza hii story haraka haraka ndio tuende mjengo. Wageni walipoenda, sasa nikaambiwa niende nichukue vyombo. Sawa, kama kawaida, si mnajua. Nikachukua vyombo vyote vya chai na vya kahawa kupeleka jikoni. Mama akaniambia usioshe. Waiguru akaniambia usioshe hizo vyombo, pamoja na hizo chai ziko kwa vikombe vyenye wamebakisha na zenye ziko kwa thermos. Chukua hiyo beseni kubwa ya vyombo, mwaga hapo ndani, na hizo vyombo zote uweke hapo ndani na usioshe, weka pale kando, nitakuja kukuonyesha venye utaosha. Mimi nikafanya hivyo. Tena akaniambia nifuate, chukua mopa na maji safi na usiweke sabuni ama nini, hata Dettol usiweke, mopa peke yake na baketi ya mopa na maji, ukuje. Nikafanya hivyo. Tukaenda kwa hiyo room, watu walikuwa wameketi wageni, si washaenda. Akaniambia nipanguze, nikapanguza vizuri. Akaniambia sasa teremka twende na wewe tuoshe mpaka stairs mahali hao watu wamepitia. Tukaosha, ananifuata tu nyuma nyuma, nikaosha. Kufika kwa mlango akaniambia hapa hapa wamepitia ndio wafike kwa main gate, pitisha pia mopa hapo. Nikapitisha. Kufika kwa mlango mkubwa ule wa kwenda nje kabisa, gate yetu inakuanga karibu na barabara hii ya magari, wa magari yanapitanga hapo sana. Akaniambia siku hizi mopa na hiyo maji ya bucket nenda uimwage pale mbali kabisa pale kwa barabara, imwage itembee na barabara. Nikamwaga maji. So nikirudi hivi najiuliza nini inafanyika hapa, nini inaendelea hapa, najiuliza kimoyomoyo. Tukafunga mlango, tukafunga gate, tukapanda stairs. Tukiwa tunapanda stairs na huyu mwanamke, naenda nikijiambia nini inaendelea hapa, what is happening? But spirit yangu inakuanga iko awake every time, inakuanga sharp kabisa, inakuanga tayari spirit yangu. Nikaanza kusikia roho yangu inasema hapa hapa kuna jambo Marion, hapa kuna jambo, lakini usiogope. Tukapanda juu. Akaniambia tulipofika kwa nyumba, akaniambia hizo vyombo usioshe, hata ukiosha vyombo vingine vyote, hizo vyombo usioshe, ziwache hapo kwa beseni, kesho nitakuonyesha venye utaosha hizo vyombo. Mimi nikafanya hivyo. Ilikuwa kitu kama saa 4 usiku. Nikamaliza maliza, nikahavu sapa yangu, nikaenda kwa room. Nilipoenda kwa room yangu, roho yangu inaniambia hapana, kuna kitu. Spirit yangu inakataa kabisa. Nikachukua maji, nikaweka kwa beseni, nikaweka hii chumvi nono hii. Hapa kosangi hiyo chumvi nono, maanake wakati wamechinja kondoo, hiyo ndio chumvi inatumikanga kupika hiyo kondoo ama kuchemsha. Ile chumvi ile nono mnaielewa, ile kubwa kubwa. Ile mnaijua, si ndio? Haya. Nikaweka kwa beseni. Nikaoka kwanza na shower, then nikachukua hiyo maji nimeweka hiyo chumvi nikajimwagilia kabisa, nikikemea kabisa, maanake spirit imekataa. Nasema kama kuna maagano yoyote yanafanywa kinyume na maisha yangu, wala uzao wa tumbo langu, wala yeyote anayenihusu kwa familia yangu, isiwahi nipata, irudi mahali imetoka mara 7 70 katika jina la Yesu. Nikakemea, nikakemea kabisa, nikioga na hiyo chumvi. Nikamaliza na nikaenda zangu kulala kama kawaida. Kalala. Kuamka zangu jana asubuhi, juu wageni walikuwa huku juzi. Kuamka zangu jana asubuhi, nakuta Waiguru ameketi. Kwa hiyo tu room yenye ilikuwa na hao watu, ameketi. Tena ananiangalia na jicho mbaya. Amejifunga ile kitambaa ya kitu yao ikishuka chao wanajifunganga wakiomba, unakijua. Naona mama mbona ananipa jicho mbaya hivi? Na mimi nikasema siachi kumwangalia, namwangalia tu. Ananikunjia sura mbaya, ni kama anataka kunimeza. Nikapita. Nikirudi tena hivi, huyu mama bado ananizungushia jicho mbaya.
Nikamuuliza, mama, uko sawa? Akaniambia yes, sina shida. Mbona leo umeamka mapema? Unajua yeye anaamkanga saa 8. Akaniambia nimesema wacha leo niamke nikuje niwashe hii ita. Maana huko juu kuna baridi sana, nishikwe na ni yote yote moto kidogo hapa then nirudi kulala. Nikasema hapana, kuna jambo. Sasa venye alikuwa ananiangalia hivi nikasema na mimi siachi kumwangalia leo, kama zinapigana hizi spirit mbili, wacha zipigane. Nikasimama hapo bado namwangalia, nataka kumuuliza, ai mama, hapana, lakini si kawaida, nampa jicho tu. Alipoona namwangalia sana, akaangalia kando, akajifanya ameanza kuomba. Nikaachana naye, mimi nikaenda zangu ndio nianze shughuli zangu. Sasa nikasema we, hapa kuna jambo, lazima niingie bafuni tena nijioshe na maji ya chumvi juu nilikuwa nishaoga huko juu. Sasa nilikuwa nimeteremka tu, nilikuja nitengeneze nini breakfast yangu nikule nikunywe nianze kazi. Nikaingia bafu tena haraka haraka na maji yangu ya chumvi nikaoga, nikikemea kabisa, nikikemea tena, nikikemea tena kabisa, nikikataa kila maagano in case yanafanywa kwangu yasiwahi nipata. Lakini nikamwambia Mungu, kama wanajifanyia wao wenyewe ya wakule wenyewe, wao ndio wanajua wanafanya nini, lakini in case wanafanya kwa sababu yangu, isiwahi nipata wala uzao wa tumbo langu wala anayenihusu katika maisha yangu.